TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka sala na salam zimuende kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na kila Muislamu atakayemfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunaomba Allah atujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo ulimwenguni, leo tumependelea tukufikishieni mada ambayo imepewa jina la kurogwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, mtume wa Allah alipata mtihani wa kurogwa, na hayo insha Allah tutayasikia kwa kirefu hivi punde insha Allah. Na kabla ya kuendelea, kwa wale ambao watapendelea kufuatilia channel hii na mada tofauti tofauti za wajuzi tofauti tofauti, mashehe tofauti tofauti na mada zangu tofauti tofauti, unaweza kupitia channel inayopatikana katika YouTube ukiandika Rais TV Nurul Islam, Rais TV Nurul Islam, basi utapata mada tofauti tofauti ambazo zimehifadhika katika channel hiyo. Au pia unaweza ukaandika Rajabu Rehani, pia utapata mafunzo ambayo yamehifadhika humo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, leo tunaenda kuzungumzia kurogwa kwa mtume. Hadithi ambazo zimezungumzia kurogwa kwa mtume katika Sahihi Bukhari ni hadithi takriban saba. Hadithi takriban saba, si kwamba ni habari za kubuni, hapana, ni mambo ambayo yapo. Kwa yule ambaye atakuwa na vitabu na kupendelea kupitia vitabu vyake hivyo, basi ajielekeze katika Sahihi Bukhari katika nambari za hadithi ambazo nakwenda kuzisoma. Hadithi ya 3175, hadithi nyingine ni 3268, hadithi nyingine ni 5763, hadithi nyingine ni 5765, hadithi nyingine ni 5766, hadithi nyingine ni 6063, hadithi nyingine ni 6391. Basi huu ni mlolongo wa hadithi au wa namba za hadithi ambazo zinazungumzia kurogwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasoma hadithi. Katika hadithi zote hizi hatutozisoma zote kwa kuwa muda utakuwa ni mwingi zaidi, lakini nilikusanya kauli ambazo zinapatikana huku na kule, nikazikusanya katika hadithi, na hadithi ambayo nimependelea kuitumia katika kukufahamisheni habari hizi zilizomkuta mtume wetu, nilipendelea kutumia hadithi ya 5763, ndio hadithi ambayo nimependelea kutumia. Bila kupoteza muda, hadithi ya 5763 katika Sahihi Bukhari inasema hivi, na ndio tutapata mkasa wetu. An Aisha radhiyallahu anha qalat Imepokewa kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah mridhie, amesema sahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulun min bani Zuraiqin yuqalu lahu Labid ibn al-A'sami, mtu mmoja aitwaye Labid ibn al-A'sami kutoka katika kabila la Bani Zuraiqin alipata kumroga mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Huyo mtu Labid ibn al-A'sami, Myahudi zama hizo huko Madina, alipata kumroga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wama fa'alahu, mpaka ikafikia hatua mtume akawa akifikiria ya kwamba amefanya jambo na hali ya kuwa hajafanya. Manake aliporogwa, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali jambo hili limpate mtume wake. Basi baada ya jambo hili kumpata, akawa akifikiria kuwa amefanya jambo na hali ya kuwa hajafanya jambo lolote. Manake uchawi huyo ulikuwa unamtembea katika mwili katika hali kama hiyo, alikuwa akifikiria kuwa amefanya jambo na hali ya kuwa bado hajafanya jambo lolote. Wa fi riwaya, na katika upokezi, hatta kana yara annahu ya'ti an-nisa wala ya'tihinna, mpaka ikafikia hatua pia mtume alikuwa akifikiria kuwa amefanya tendo la ndoa na wake zake na hali ya kuwa hajafanya tendo la ndoa na wake zake. Uchawi ulivyokuwa mbaya, unamfanya mtu anafikiria vitu ambavyo hakufanya. Allah tukinge na watu hao wabaya katika jamii. Allahumma amin. Hatta idha kana dhata yawmin au dhata laylatin wa huwa indi lakinahu daa wa daa, mpaka ikafikia siku au usiku mmoja alikuwa pamoja nami. Kwa kuwa Aisha ndio anaeleza mkasa, akasema alikuwa pamoja nami, lakini akamuomba Allah dua. Bimaana alikuwa pamoja na Aisha. Aisha akasikia mtume akimuomba Allah dua baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kujiona kuwa na tofauti mbalimbali katika afya yake, akaelewa moja kwa moja hapa bila shaka kuna tatizo. Basi siku moja miongoni mwa masiku au usiku mmoja alipata kuwa pamoja na mkewe Aisha, akamuomba Allah dua ili ajue tatizo nini ni, kwa kuwa tayari mwanadamu ameshahisi mapungufu katika mwili wake. Mapungufu ambayo tumeyazungumza kuwa alikuwa akifikiria kuwa amefanya jambo na alikuwa hajafanya jambo. Alikuwa akifikiria kuwa amefanya tendo la ndoa na wakeze, hali ya kuwa bado hajafanya tendo la ndoa na wakeze. Akaelewa bila shaka hili ni tatizo, hili ni tatizo. Basi siku moja miongoni mwa masiku alikuwa pamoja na mkewe Aisha radhiyallahu anha. Aisha akamuona mtume anaomba dua wadaa, na akaendelea kuomba dua kwa muda mrefu. Thumma qala, mpaka ikafikia kipindi mtume akamwambia Aisha, ya Aisha tu, ewe Aisha, ash'arti anna Allaha aftani fima staftaituhu fihi, unajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenishauri kutokana na jambo ambalo nilimuomba. Bimaana Allah ameshaniletea ufumbuzi, amenijibia dua yangu ile niliyomuomba, ameshanijuza tatizo. Ndio anamueleza sasa, atani rajulani, wamenijia watu wawili katika njia ya ndoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kuwaona watu wawili wakimjia, na hao walikuwa ni malaika, walikuja katika maumbile ya kibinadamu. Mtume anawaona katika ndoto yake. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'si, Mmoja wao kati ya watu hao wawili akawa ameketi sehemu ya kichwani, bimaana mtume amelala, akawaona watu wawili katika ndoto yake, na akaona mmoja anaketi sehemu ya kichwa chake. Wal akharu inda rijlayya, akasema na mwingine akawa ameketi sehemu za miguuni, akaja huku sehemu za miguuni akaketi huko, akasimama huko. Faqala ahaduhuma lisahibihi, mmoja kati ya wale watu akamueleza mwenzie, ma waja'u rajuli, kapatwa na nini mtu huyu, au anasumbuliwa na nini mtu huyu? Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anampa ujumbe mtume wake katika njia ya ndoto. Anawaleta watu wawili katika njia ya ndoto, malaika hawa kawaleta katika umbile la kibinadamu kinjia ya ndoto ili wapate kuhojiana, mtume asikilize yale ambayo atakuwa akiyazungumza ili ajue tatizo linalomsibu. Basi wale watu wawili wakaanza mahojiano na mtume anasikiliza. Ma waja'u rajuli, kapatwa na nini mtu huyu? Faqala, yule mwingine akajibu, matbubun, alirogwa. Qala, mwingine akasema, man tabbahu, nani aliyemroga? Qala Labid ibn al-A'sami, aliyemroga anaitwa Labid ibn al-A'sam. Qala, yule mwingine wa mwanzo akauliza tena, fi ayi shay'in, kamroga kupitia vitu gani? Qala, yule mwingine akajibu, fi mushtin, alimroga kupitia sega, au Kiswahili ambacho tunazoea ni chanuo, ile chanuo la kuchanua nywele. Fi mushtin, alimroga kupitia chanuo. Wa mushatatin, na nywele zilizonasa katika chanuo hilo. Wa juf tal'i nakhlatin dhakarin, na chavua iliyokaushwa ya mtende dume. Kwa wale wanaofahamu lugha ya Kifaransa ni chavua ni pollen, hein? Le pollen séché d'un palmier mâle. Qala, yule mwingine akauliza, wa aina huwa, na vitu hivyo viko wapi? Qala, yule mwingine akajibu, fi bi'ri Dharwan, vitu hivyo viko katika kisima kiitwacho Dharwan. Wa fi riwaya, na katika upokezi, fi juffin tal'atin dhakarin tahta ra'ufatin fi bi'ri Dharwan, ni kupitia chavua iliyokaushwa ya mtende dume, tahta ra'ufatin, vitu hivyo vikawa vimewekwa chini ya jiwe, fi bi'ri Dharwan, katika kisima kiitwacho Dharwan. Tazama wachawi walivyokuwa watu wabaya wallahi. Kachukua athari hizi, kachukua chanuo, bimaana mtume mmoja katika masiku alikuwa akitana nywele zake akizichanua. Na ilivyokuwa ada, mtu anapokuwa ametana nywele au amechana nywele, amechanua nywele zake, huwa kuna athari ya nywele ambazo huwa zinanasa katika chanuo lile. Basi huyu aliyepata kumroga mtume alitumia chanuo hilo ambalo ndani yake limenasa nywele za mtume, kisha akachanganya na hiyo chavua iliyokaushwa, vitu hivyo vikachukuliwa akaviweka chini ya jiwe ndani ya kisima. Subhanallah, yani hey, ilikuwa ni hatari sana, watu wabaya sana hawa. Faataha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi nasin min ashabihi, Mtume wa Allah juu lake sala na salam akawa amejielekeza na miongoni baadhi ya maswahaba zake, akawa amejielekeza na baadhi ya maswahaba zake huko kisimani. Fajaa faqala, Mtume aliporejea nyumbani akamwambia mkewe, ya Aisha tu, ewe Aisha mke wangu. Maana anamueleza yale aliyoyaona kule, anashangaza. Kaanna ma'aha nuqa'atul hinna, akasema rangi ya maji yaliyomo katika kisima kile utadhani yametiwa majani ya hina. Bimaana maji yalikuwa mekundu, yalikuwa very red, yalikuwa maji mekundu. Anamueleza mke wake yale aliyoyaona. Wakaanna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, akasema na vilele vya mitende iliyokuwa hapo karibu na hicho kisima utadhani ni vichwa vya mashaitani. Maanake katika mitende zile sehemu ambazo kunaotea mitende, ile sehemu ambayo inaotea mitende na kadhalika, yani utafikiri lile rundo la mtende linavyokuwa utadhani ni vichwa vya mashaitani, namna kulikuwa kunatisha. Qultu, Aisha akamueleza Mtume kwa kusema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, afala stakhrajtahu, haukuvitoa? Anamuuliza hivyo vitu ambavyo ulipata kurogwa kupitia hivyo vitu, haukuvitoa mle kisimani? Kwa fi riwaya, na katika upokezi mwingine, qala fastukhrija, nilivitoa. Mtume alivitoa. Qala, Mtume akasema, qad afani Allahu, ameniponya Allah, fakarahtu an uthira ala nnasi fihi sharran. Akasema Allah midhali ameniponya, pia sikupendelea kuuacha uovu uenee kati ya watu, sikupendelea kuuacha uovu uenee kati ya watu. Fa amara biha fadufinat, Mtume wa Allah akawa ametoa amri, kisima kile kikajazwa udongo, bimaana kikafunikwa na kikawa kimetoweka, kikawa kimemalizika. Kisima kile kilijazwa udongo kikawa kimemalizika. Hii ni hadithi yetu ambayo inazungumzia kurogwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi na katika mwelezo ambao unapatikana katika asbabu nuzul, sababu ambazo zimezungumzwa za kuteremka Qur'ani au aya fulani. Asbabu nuzul, sababu ya sura mbili ambazo kila mtu anazifahamu, surati Nas wa surati Al-Falaq. Hizi sura ni sura kubwa sana ndugu zanguni katika iman. Hizi sura ndizo sura ambazo ziliteremka kumtibu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Katika asbabu nuzul, kitabu cha asbabu nuzul nilichokipitia ni kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa ujumbe katika njia ya ndoto, kupewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, alijielekeza huko kisimani akiwa na maswahadithi. Hapa imetueleza kuwa ni baadhi ya maswahaba. Katika sababu nuzul imetajwa kuwa alijielekeza kule akiwa na maswahaba watatu. Alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, ni ndugu yake huyo, alikuwa ni mtoto wa babake mkubwa Ali ibn Abi Talib. Akawa amejielekeza pia Zubair ibn al-Awwam, pia akawa amejielekeza katika msafara huyo sahaba mwingine ambaye anaitwa Ammar ibn Yasir. Kwa hiyo walipofika kule, yale maji yakachotwa, yale maji mekundu yaliokuwa katika kile kisima yalichotwa, na katika jiwe lile ambalo chini yake kulikuwemo vitu vile ambavyo alipatwa kurogwa mtume, jiwe lile likatolewa na vitu vile vikatolewa.
Na katika vile vitu wakawa wameona kuna kamba ambayo imo katika vitu vile, ambayo ilikuwa imejengeka na mafundo 11 yaliyoshonwa, yaliyofumwa kwa sindano. Na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameziteremsha sura hizi mbili, Al-Mu'awwidhatain, sura hizi ambazo zinajulikana katika jamii yetu na ndio jina lake, ambayo ni Surati Al-Falaq na Surati An-Nas. Surati Al-Falaq ina aya 5, wa Surati An-Nas ina aya 6. Jumla ya aya zinakuwa aya 11, na fundo zilizokuwa pale kwenye kamba zilikuwa ni fundo 11, na kila alipokuwa akitamka aya, kila baada ya aya moja fundo moja lilikuwa likifunguka. Alipomaliza au alipokamilisha aya zote 11, fundo zote zikawa zimefunguka, na hatimaye mtume wa Allah akahisi amepona, akahisi kuwa ametoka kifungoni. Akahisi ametoka kifungoni, akajisikia amepona kabisa, akawa amepona. Na ikawa imetolewa rai na maswahaba waliokuwa pale wakizungumzia kwamba huyu mtu kwa kuwa amekufanyia haya, unaonaje kama tungelimuua? Mtume wa Allah akawa amekataa na kuona ya kwamba maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemponya, basi ni kuyaacha hivyo. Basi huu ndio mkasa uliomkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ambazo tunazipata ni kwamba mtu utakapokuwa umesibiwa na matatizo ya machawi, mtu utakapokuwa umesibiwa na jambo la kurogwa, utakapojihisi hauko sawa kabisa, kwa kuwa mwanadamu anapokuwa hayuko sawa dalili huziona. Kwa hiyo utakapohisi kuwa umerogwa, haifai kwenda kuwashirikina, haifai kwenda kuwafumu, haifai kwenda kuwapiga ramli, wapiga vipande, haifai kwenda kwa watu wa batil. Ni wewe kujielekeza katika Qur'ani tukufu, ndio iwe ponyo kwako, kwa kuwa ndio jambo ambalo alipata kupona Mtume Muhammad s.a.w kupitia jambo hilo, Al-Qur'ani Al-Karim. Tena ni sura mbili ambazo zinazoeleka, Surati Al-Falaq wa Surati An-Nas. Hizo zinafahamika ndugu zanguni katika imani. Na kimbilio bila shaka ni huko. Mtu unapokuwa umesibiwa na haya matatizo, jielekeze katika Qur'an, ndiyo dawa ambayo Allah ameweka ya tatizo ikiwa litatokea. Kwa kuwa halimpati mtu jambo, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Allah anasema katika aya ya 102 katika surati al-Baqara ya kwamba mtu hakuweza kudhuriwa na wachawi wa zama hizo, au hawezi akazuriwa na wachawi, ni mpaka Allah atake, ni mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atake. Kwa hiyo haina maana ya kwamba ukirogwa lazima urogeke, hapana. Watu wanaweza kukuroga kama Allah hajataka, wataroga mpaka watachoka. Na ikiwa utakamatwa sasa, ikiwa uchawi utakukamata, basi wewe jielekeze katika Qur'ani tukufu ili upate kupona kupitia Qur'ani. Sawa ndugu zanguni. Na huyu mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuuteremsha kwa mtume ni kutaka yule ambaye atapatwa na haya matatizo asivunjiki moyo, asivunjiki moyo, ajue kwamba haya ilipata kumkuta mtume wangu, basi na mimi inabidi nivumilie, niendelee kutumia tiba ya kisheria ambayo ni ruqya ya kisheria. Qur'ani nzima ni ruqya. Qur'ani nzima ni ruqya yoyote ile, katika sehemu yoyote katika Qur'ani ukisoma ni ruqya, isipokuwa zile ayati ruqya zimechaguliwa na wanavyoni kwa kuwa ni aya ambazo zinazungumzia masala ya machawi na majini, ndio zikapendekezwa zaidi, lakini Qur'ani nzima ni ruqya. Katika faida nyingine ambayo tunafaidika hapa ni kwamba kusomewa ndio inaruhusiwa, lakini pia ikiwa mtu labda atakuwa anajua kujisomea, ni bora zaidi kujisomea, kwa kuwa mtume yeye alizisoma hizi sura na akapona. Kumbe ruqya sio mpaka kusomewa, hapana. Unaweza ukajisomea pia ni ruqya. Utakapojihisi huko vizuri, chukua mushafu wako, soma katika Qur'ani sehemu utakayowezeshwa, endelea na hali kama hiyo, utakuwa uko unajitibu mambo mengi. Utakuwa unajitibu mambo mengi ndugu zangu katika imani.
Na laiti watu wangelijua muziki hawangeupa nafasi, kwa kuwa wanadamu tunatafutwa sana na viumbe wengi. Kwa hiyo muziki hatungeupa nafasi. Tuache kujishughulisha na masala ya muziki. Tunatafutwa usiku na mchana. Tuwe tukisikiliza Qur'ani kwa wingi, tutakuwa tunajitibu mambo mengi. Katika kusikiliza Qur'ani kuna tiba iliyokuwa kubwa, na katika kuisoma pia tiba inapatikana. Kwa hiyo ni katika faida. Faida nyingine ni kwamba mwanadamu utakapoanika nguo zako, labda umefua nguo zako za ndani, hakikisha katika zile nguo za ndani hakuna athari ya nywele pale katika nguo zile. Hakikisha umechunguza athari zote za nywele, umetoa, maana nywele za chini huku. Hakikisha umetoa athari zote, kwa kuwa mtu mbaya akipata zile athari anaweza kukufanyia ubaya, kama tulivyoona katika yale yaliyomkuta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hili pia inabidi wale vinyozi, wale wanaotumika katika salon de coiffure, yani vinyozi wale, inabidi wafanye kazi ya kunyoa watu nywele. Ndio, alhamdulillah ni khairi, wanatafuta riski, na pia wawe na msimamo wa kuchunga asiji mtu yoyote kuja kuchukua nywele za mteja ambazo zitakuwa zimeanguka pale chini. Kwa hiyo hii ni nasaha kwa vinyozi. Hakikisha nywele za wateja hazichukuliwi na mtu yoyote. Anaweza kuwa mtu amemuwinda mtu fulani kwa muda mrefu, akangoja pale ambapo amemaliza kunyolewa nywele zake, akaja pale saluni akakota nywele zake akaenda. Usimkubali mtu wa namna hiyo, mpige vita, kwa kuwa anaweza kumfanyia ubaya yule ambaye aliyetoka hapo kunyolewa. Na kwa kumalizia, ndugu zanguni, kwa kumalizia tungependelea tutoe shubuhat. Kuna baadhi ya watu huwa wanazungumza wakisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida anasema wallahu ya'simuka minan nas. Allah anamwambia mtume ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na watu. Allah atakulinda na watu. Hiyo ni aya kabisa, surati Al-Maida aya ya 67. Sura ya 5 aya 67, Allah anasema wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakulinda na watu. Sasa Allah ameshasema kwa atamlinda na watu. Sasa huku tunaona hadithi ya kwamba mtume amerogwa na mtu. Sasa wewe ni kama mnatudanganya au mnatuvuruga? Hapana. Makusudio ya aya ni kwamba Mwenyezi Mungu atamlinda na wanadamu ambao ni makafiri kwa vitimbi vya kumuua au vitimbi vya kumziwia asifikishe ujumbe wa Uislamu. Ndio makusudio ya aya. Maana Allah atamlinda makafiri wasipate kumuua Mtume Muhammad, na pia atamlinda wasiweze kumziwia kufikisha Uislamu. Sawa ndugu zanguni, ndio makusudio ya aya. Lakini katika maumivu ya kawaida ya kibinadamu, mtume naye ni mwanadamu, isipokuwa anachotushinda sisi ni kuwa yeye alikuwa anapokea wahi. Alikuwa ni mwanadamu kama kawaida, alikuwa anahisi njaa kama mimi na wewe, alikuwa na starehe na wake zake kama mimi na wewe, alikuwa pakitokea jambo la kuumiza na yeye anaumia kama mwanadamu. Kwa hiyo alipata kurogwa na uchawi huu ukamkamata, kama jinsi mimi na wewe tunaweza tukarogwa na uchawi ukatukamata. Ni vitu vya kawaida katika maisha, ni vitu vya kawaida katika maisha. Kwa hiyo hili lisiwi tatizo katika umma. Makusudio ni haya mawili: ni Allah atamlinda makafiri wasimuui, na atamlinda makafiri wasimziwie kufikisha ujumbe wa Uislamu. Na huku kuumwa kwake mtume hakukusababisha mtume asifikishe ujumbe ipasavyo. Hapana, aliumwa, wahi ulikuwa ukiteremka na ufikisha vile ulivyo. Si kwamba alikuwa ameumwa alafu akawa akishushiwa wahi anaufikisha kinyume. Hapana, alikuwa akifikisha vile vile. Kwa hiyo dini haikupata madhara yoyote kwa sababu ya kurogwa mtume. Kwa hiyo hapa aliumia au aliteseka kama mwanadamu wa kawaida. Kuumwa kwake hakukuathiri chochote katika ujumbe ambao ameteremshiwa na Allah kuwafikishia watu, na likawa ni neno la kebei kwa makafiri.
Allah anasema katika sura ya 17 aya 47, wa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Wanaposema hao madhalim, nyinyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Ndio ilikuwa kama tusi. Wanawaambia maswahaba, mwe mnakaa mnafuata mtu aliyerogwa, mwe namna gani? Hii haiwezi kuwa hoja. Haiwezi kuwa hoja. Alirogwa, lakini hakuna kilichoharibika katika ujumbe aliokuwa akiupata kutoka kwa Allah. Kila kitu kilikuwa safi katika dini, hakuna ilichokiharibu. Kwa hiyo aliumwa kama mwanadamu, kama jinsi mimi na wewe tunaweza tukaumwa, ni ugonjwa wa kawaida. Na katika hilo hamna sababu yote ya kufanya mtu acheke au afurahi. Ilikuwa ni njia ambazo makafiri wanazitumia ili kuwatia shaka waumini, waone aje mtume wa Allah anaweza karogwa. Hapana, hiyo Allah ameiteremsha kwa hikma zake ili mmoja miongoni mwetu atakapopata na matatizo ya kurogwa asijioni kuwa yeye ndo wa kwanza. Jue hata mtume wangu alipata kurogwa, basi acha mimi nisubiri katika maradhi haya, niendelee kutumia tiba ya kisheria, ruqya ya kisheria mpaka Allah atakaponiponya. Na mwanadamu unapotumia ruqya, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaponya kwa muda anaoutaka yeye. Kwa hiyo unapotumia ruqya, elewa ya kwamba Allah anaweza kaamua ukapona papo kwa hapo baada ya kusikiliza ruqya au kusoma ruqya kwa kujisomea au hivi na vile, papo kwa hapo, au akakuponya baada ya miezi miwili, au akakuponya baada ya mwaka, au akakuponya baada ya miaka 6. Hivyo Allah ndo anamiliki jambo la kupona. Na hata hospitalini ni hivyo, unaweza ukapewa dawa ukapona. Pia unaweza ukapewa dawa isikufai. Viko vitanda pale hospitalini vya kumlaza mtu. Sawa ndugu zanguni. Pia iko monchwari pale, mtu anaweza akatibiwa, lakini Allah kama kutaka apone mtu akafishwa. Ndio maana vile hata hospitalini viko, kwa kuwa wanajua kuwa jambo la kupona Allah ndo analimiliki. Kwa hiyo mwanadamu atakaposibiwa na machawi, Allah ndo anajua wakati atakaokuponya. Sawa ndugu zanguni, inabidi kuwa na subra. Hata iwe baada ya miaka 10, wewe vumilia, dawa Allah ameiweka ni Qur'an. Masumbufu ya majini au kusumbuliwa na machawi, dawa ni ruqya ya kisheria ndugu yangu. Acha kupaparika, acha kutaka kupona kwa haraka. Allah ndio anamiliki jambo la kupona kwa muda autakao yeye. Kwa hiyo hawa makafiri, ili neno la kuwa walikuwa wakiambia maswahaba ya kwamba ninyi mnamfuata mtume aliyerogwa, hii sio hoja. Ni kama kwa mfano rais, kiongozi wa nchi, aumwe sana kabisa, alafu baadaye akapona, alafu watokee baadhi ya watu sawa kuja kuwaeleza raia wake ya kwamba ninyi watu namna gani mnakubali kuongozwa, au kwa nini mnaongozwa na mtu ambaye alipata kuumwa huko akawa taabani kisha akapona. Sasa haya maneno hayana sense, hayana faida. Kuumwa ni kawaida, kuumwa ni vitu vya kawaida. Hakuna mtu anaweza akamcheka mtu kwa kupatwa na jambo la kuumwa. Hivyo ni vitu vya kawaida. Na bila shaka rais akipata habari ya kwamba kuna mtu alizungumza hayo maneno, anaweza kumchukulia hatua, bimaana ataelewa kuwa huyo mtu amenikebehi au ilikuwa ni njia za kunicheka mimi kufurahi katika hali ile niliyokuwa nayo kipindi kile sijapona, vitu kama hivyo. Huenda rais akamchukulia hatua. Kumbe kuumwa ni vitu vya kawaida. Hakuna mtu anaweza kumcheka mtu kwa kuwa anaumwa sana na nini, hakuna, ni vitu vya kibinadamu vya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo ambayo nipendelea kufikishia na baadhi ya shubuhati ambazo watu wa batili wanazileta kwa watu. Na kwa kumalizia kabisa, kuna mtihani ambao baadhi ya watu huupata. Mtu anaamka asubuhi anakuta sehemu ya nywele zake nywele hakuna. Anaamka anakuta nywele zake zimenyolewa usiku. Asubuhi anaamka anakuta mbona nywele zangu sizisikii, upande mmoja nywele zimekwenda. Wachawi Sheikh, wanamnyoa nywele usiku, mtu amelala. Subhanallah. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye hali hii itamkuta, haya nilipata kuyaona siku moja nilikuwa saluni, Saluni ya kunyolea nywele hii ya bwana mkubwa wangu. Sasa akawa amenijia mtu mwanamama anakuja kunyoa nywele zake. Nikamwambia kwa nini unazinyoa? Unajua mwanamke yeye haifai kwa yeye kunyoa nywele. Akasema nakuja kuzinyoa kwa sababu niliamka asubuhi nikakuta nywele zangu zimenyolewa. Kwa hiyo nakuja tu nitoe zote ili ziote vizuri. Kwa hiyo nimempa nasaha kwamba awe na subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda. Na alhamdulillah akawa amenisikia. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu utakapokuwa umepata huo mtihani, na huenda wewe ambaye unanisikiliza ishawahi kukukuta, usipaniki sana, wewe vuta subra, wanaweza ukazipeleka hivyo na wasikufanyi kitu, kwa kuwa Allah ndio mwenye anatoa ruksa kuwa machawi ya kupata au yasikupati. Inabidi hiyo hali ikitokea, wewe vuta subra, unaweza kaenda nazo na wasifanyi lolote. Na wasifanyi lolote. Na ikiwa labda litafanyika jambo lolote, basi jielekeze katika ruqya, ndio dawa ambayo imewekewa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri zaidi kwa kumalizia kabisa, mtu asiwe analala bila kusoma dua. Asiwe analala bila kusoma dua za kulala. Na hayo inshallah, fuatilia chaneli zetu kwa sana, tutakuja kuzungumzia kwa kirefu mada inayozungumzia adabu za kulala, ndio utapata kwa kirefu dua tofauti tofauti za wakati wa kulala. Lakini nisingependa kukuacha hivi hivi, ninakupa moja tu, zingine utazipata katika darsa hilo ambalo ni adabu za kulala. Mtu takapolala, Mtume anafundisha kwamba mtu akilala Muislamu usiku akawa amesoma Ayatul Kursiyu, basi hiyo aya atakapoisoma mtu huyo atapata ulinzi wa Allah mpaka asubuhi. Ayatul Kursi mtu akiisoma usiku wakati wa kulala, basi anapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka asubuhi. Kwa hiyo utakapokuwa umeisoma aya hiyo, mchawi akija ataona balaa, kwa sababu Mtume amesema kuwa atapata mtu ulinzi mpaka asubuhi. Allah ndo anajua atamlinda vipi mja wake. Kwa hiyo watu wabaya, wachawi au vitu gani wakija pale, balaa utakalolikuta Allah peke yake ndo anajua. Allah peke yake ndio anajua. Na ziko zingine utaratibu za dua ambazo zinafanyika wakati wa kulala, tutafunzana vizuri wakati wa darsa hilo ambalo litakuwa na anwani titre ya adabu za kulala inshallah, ndio utapata kwa kirefu zaidi. Na Ayatul Kursi ni kwa wale ambao haifahamu na isoma, ili huenda unaweza kaihifadhi kupitia kauli yangu hii. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nasema hivi: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mchawi akija hapo ataona balaa. Ndugu zanguni, tujitahidi kwa tukitumia haya na mengi tutayapata katika darsa hilo la adabu za kulala inshallah. Tutosheke na haya. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukinge na vitimbi vya wachawi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wachawi kutafuta wasitupate. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie watakapoturoga kitupata atupe moyo wa subra na moyo wa kujielekeza katika ruqya ya kisheria. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho uliokuwa mwema, atuondolee adhabu za kaburi, na mwisho kabisa tuingize katika pepo yake tamu tukufu ya Firdausi. Allahumma amin. Naam, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.